Mimi Switi ni bora kwenye kila kitu, na haitokuja kutokea siku mimi nisiwe bora. Naamini kwamba Juli sio akili yake, lazima kuna kakitu kanamsumbua. Ananipenda mimi.
Nimeshakwambia nahitaji kuwa nazungumza na wewe au wewe unanijulisha unapokuwa na matatizo. Ni hivyo tu. Labda nikwambie kitu kimoja Monalisa. Mimi kufanya vile au wewe kukununulia simu haimaanishi nitaishia hapo. Hata kama hii simu itakuletea matatizo, mimi lazima nitakuwa upande wako tu. Kwa hiyo tafadhali.
Yaani wewe upo sawa tu, lakini nadhani moyo wake umemchagua Monalisa.
Unamaanisha nini sasa?
Huenda yeye ndio mwanamke bora kwake na sio wewe.
Nimeshamaliza kila kitu.
Sasa tunafanya nini?
Sasa mbona kama una wasiwasi? Sikilize. Tunachukua mwili wake, tunaenda kutupa sasa hivi.
Sasa kama tukiuchukua
Sasa nini Plina? Itabidi tufanye haraka haraka. Kwani una wasiwasi wa nini? Na umefanya nini mimi?
sawa ndio, sasa wasipomkuta.
Mbona swala ndogo hilo? Tunasema kwamba hatujui ameenda wapi. Aliondoka, alitoroka siku mbili tatu, hatujai kumuona hapa ndani. Tutakuwa tumemaliza kazi.
Basi mimi na wazo. Kama tunaenda kumtupa mbali, bora tuchukue na nguo zake. Hata kama kitu lolote tutasema labda ameondoka na nguo zake, sasa hatujui. Sasa
Sawa, sawa, iko sawa kabisa. Tuondoke sasa hivi.
Sawa,
Twende sasa.
Pole.
Una shida gani? Mpaka sasa hivi hujalala tu.
Alafu mbona unakoa au nikakuletea maji?
Tulale.
Wewe, kinachokuuliza ni kitu gani hapo? Eh? Unalia nini?
Sema tujue tunakusaidiaje.
Unajua anatuletea uchulo huyu. Afu siku moja atakuja kutufia ndani huyu. Mimi simuelewi kabisa ujue.
Ndio maana namwambia aseme. Sasa unawezaje kulia hapo peke yako siku yote? Uogope? Eti mama, nini shida?
At least leo umejali kidogo kuhusu mimi. Nimejisikia vizuri. Niko sawa.
Sikiliza, ukitaka kulia, lia pole pole. Usitupigishie makelele bwana. Watu wanatuliza vichwa vyao wamechoka, unaenda unawapigishia makelele. Sasa ndo nini eti? Hivi unamuelewa huyu?
Mimi hata simuelewi. Alafu wote angekuwa analia na tushirikisha sisi analia nini? Sasa analia peke yake alafu sisi tumelala.
We kama una matatizo yako, labda kuna vitu vinakusumbua, lia taratibu, yani lia, jisononeshe mwenyewe. Kwa sababu unataka kutuhusisha sisi kwamba labda sisi tunakutesa sasa. Au si ndivyo?
Ndivyo utakavyotafasiri.
Ngoja kwanza tulale tu.
Basi ulale.
Judy, najua unatoka, lakini mimi na mazungumzo nawe kidogo.
Ndio baba.
Unajua kuna biashara nataka niifungue kwa ajili yako, na hiyo biashara wewe utakuwa msimamizi. Kwa kifupi tuseme itakuwa ni ya kwako.
Mzee wangu mimi kwanza nitashukuru. Nitashukuru sana kwa sababu nitakuwa napunguza zile mzee na shida na hichi, mzee na shida na hichi. Lakini pia nikuhakikishie mzee wangu, kama utanifungulia biashara, mimi nahakikisha biashara itaenda vizuri na nitaisimamia vizuri. Yaani tofauti na unavyofikiria mzee wangu, nitakushangaza.
Lakini kwambia jambo moja Judy, ujue kwenye usimamizi mzuri wa biashara lazima muwe wawili. Ukiwa peke yako kama hivi, ni lazima tu kuna sehemu utayumba. Na ndio maana mwanangu, mimi nafanya kila jitihada upate mke. Nimekuchagua yule binti ili aweze kukusaidia, lakini mawazo yako yalikataa. Kwa kuwa umemkataa niliyekuchagulia, ukamwona mzuri uliyemwona wewe. Julie, mimi nataka nikae kwenye mawazo yako. Huyu mwanamke unayemtaka wewe, je, uko tayari kumwoa?
When I'm looking to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati utupi chance, shida familia yako, so taxi miwa mwendo kasi, nadhani sio hadhi yako. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndo maana mimi Tulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Lina, Lina, amka kumekucha. Amka, amka, amka. Wewe. Hivi unajua nimejaribu kumuua kwa mikono yangu? Yaani kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Na nilimwacha hapa akiwa hajiwezi wala apumui.
Sasa kama unasema ujaribu kumuua, inawezekana vipi akaamka? Yaani hapo utakuwa kutumia nguvu.
Nisikilize. Hapo ndipo najiuliza na hilo swala ndo limeniweka matatani. Mpaka sasa hivi sipati majibu ya hii. Huyu binti huyu walai ni mchawi. Wa haki ya Mungu. Kama sio mchawi huyu, hey, basi ana nguvu fulani hivi. Mimi nimemuua, nimemwacha hapa. Nimehakikisha.
Haizi kuwa mchawi. Yaani binti mdogo hivi eti awe mchawi? Hapana. Yaani hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo hahusiki kabisa katika hili swala. Ndio maana Mungu kamwepusha kwenye kifo.
Usinikele wewe. Usinikele sawa? Nafanya kitu na akili zangu timamu. Na sio kwamba nimekushirikisha wewe basi ujione wewe ndo mtu. Unajua sana wewe kuliko mimi, si ndivyo?
Sawa basi, mimi nilikuwa nakwambia tu kwa sababu mtu mzima si kama umemuomba na yupo hai.
Yaani nakaamka hapa kitandani na nguvu za kutosha kaenda kufanya shughuli zake. Wewe. Hapana.
Basi ndo hivyo, jambo lishashindikana. Sasa mimi sijui tena unafanya nini hapo? Unawaza nini mama?
Yaani mimi nitahakikisha simuoni wala kwenye huu uso wa dunia haonekani. Lazima nikamilishe huu mpango wangu.
Tena?
Si amepona eh? Manake sikumbonyeza vizuri. Sasa subiri.
Haya, kazi kwako. Tena tukaoge. Tena tukaoge.
Sawa. Twende, mimi nitandike kwanza.
Aya, kwa mimi natangulia.
Juli, najua nilikukosea, lakini mimi sitamani tuendelee kukaa kwenye hii hali. Halafu tambua mimi nipo hapa kwa ajili yako. Nafanya kila kitu ili upate amani, tuweze kuishi kwa upendo na ushirikiano pia. Mimi nafikiri tukiendelea kukaa na ugomvi, kununiana, hamna faida yoyote.
Halafu mimi ni mwanaume sawa, siwezi nikawa nanuna. Lakini pia kuhusiana na hilo jambo tulishalimaliza jana. Alafu mimi nikishaongea mambo yanapita yanaisha. Kwa hiyo mimi nitegemea nikuone tu uko na amani. Kwa ondoa wasiwasi kaka, sawa?
Sawa, mimi nashukuru kama umenielewa, kwa sababu hata mimi ndo matamanio yangu tuendelee kuishi vizuri.
Yose, kuwa na amani. Sawa?
Kuwa na amani, mimi sina shida yoyote na wewe. Kama nilivyokuambia, mimi nikishaongea mambo ujue yameondoka. Sina shida na wewe na natarajia urudishe tu furaha yako ambayo nilikuwa nimeipoteza, kama ulijisikia vibaya labda na ukawa una hofu labda kama mimi nimekasirika. So wewe rudisha amani yako na furaha yako, maisha mengine yaendelee. Si unanielewa mzee?
Nashukuru kwa hilo kaka, kwa sababu amani ndo utamaduni wetu. Kwa hiyo ni jambo jema ndugu yangu.
Basi mimi nitarajie kuiona ile furaha ambayo ulikuwa umeipoteza. Ondoa hofu, mimi ni ndugu yako na nataka uwe sawa kabisa, sawa?
Sijali, mimi nimekuelewa kaka.
Sawa.
Manukato niliyoyahisi ni ya kwake kabisa, wala sijakosea. Switi, unataka kuniua? Nimekukosea nini kikubwa mdogo wangu mpaka unataka kuidhurumu roho yangu? Mapenzi kweli ndio yanataka kusababisha unitoe duniani kwa mwanaume ambaye hana hata muda na wewe, hakujali, hahisi chochote kuhusu wewe. Lazima nionane na Julie, nimwambie jinsi gani ninavyojisikia. Huenda nikapunguza ili joto la maumivu ndani ya moyo wangu.
Mai, unataka kwenda wapi?
Kwani unashindwa kuwa mwelewa? Nimekwambia nataka nifuatilie, nijue anaenda wapi. Kila siku anatoka humu ndani, akimaliza tu shughuli zake anatoka nje. Anaenda kufanya nini huko?
Switi, eh? Hebu mwache, pengine mtu ana mambo yake. Mbona kisa bila kumfuatilia lakini?
Mambo gani? Anafanya biashara yule? Ana marafiki? Huyo asije kawa anatupangia mipango, asije akatuunguza humu ndani.
Kutunguza wapi Switi? Eh? Yule ni mtu mzima, yule anajua anachokifanya.
Nisikilize. Sitaki tubishane. Mimi nimesema natoka, nina mambo yangu nataka nikafuatilie huko. Kwa hiyo niache, sawa eh?
Lakini Switi, mbona sio umeelewa lakini eh? Nikwambiaje unielewe hivi? Kwa yule mtoto yule, eh?
Kwa hiyo unanifokea au? Unanifokea na kuuliza? Kwanza unapata wapi ujasiri wa kuanza kunipanikia mimi? Naomba ujiangalie. Sitaki kuamini kama hii ni ndoto ya mchana, lakini nimeona kwa macho yangu. Au macho yangu yananidanganya? Hayawezi kunidanganya macho yangu. Ina maana Monalisa anaenda kuonana na Julie kwa siri. Monalisa ni kikwazo kwangu. Lakini kwa nini? Kwa nini nataka furaha yangu ipotee? Mimi ni mjinga. Switi, mimi siwezi kuwa mjinga. Nahisi nataka kuona upande wangu wa pili. Monalisa, utakufa tu.
Sasa we Juli, leo unaondoka tu bila kuniambia, au unahisi mimi kukufuatafuata ni kosa eh? Mimi nafanya hivyo kwa sababu ya usalama wako. Naweza kukuta lolote baya ukiwa na mimi ni rahisi kutatulika.
Jose, kwanza mimi sio mtoto mdogo ndugu yangu kusema kwamba utakuwa unanilinda kila mahali ambapo naenda. Lakini kitu kingine, mimi nilienda kwa kina Monalisa. Ah, unajua Jose, yani kila siku nikikutana na Monalisa nagundua ana kitu kingine kipya anaficha. Yaani kiufupi, Monalisa ana mambo mengi sana magumu anapitia. Yaani ana matatizo mengi ambayo anapitia na hana mtu wa kumwambia. Hata ukiona ananifokea, nikiongea naye, nikikutana naye anakuwa mkali. Nimeshagundua ni njia tu ambayo anatumia kwa ajili ya kuilinda familia yake. Yaani hataki matatizo kwenye familia yake, ila ana mambo mengi sana ya kuumiza ambayo anayo moyoni mwake.
Upo sahihi unachokiongea, lakini mimi sina shida na hilo. Mimi ninachozungumzia ni kuhusu wewe kuondoka bila kuniaga, kwa sababu mimi ukiniaga najua unaenda wapi. Lolote inaweza katokea baya, mimi sijui chochote. Unavyojua mzee lazima niulize asipokuona wewe. Sasa mimi akiniuliza kila siku nitakuwa nakuongopea tu kwamba Juli kaenda wapi, shangaa tena umepata ajali huko au lolote baya linakupata, alafu mimi mzee nimemdanganya. Sio tutakuwa kwenye matatizo ndugu yangu. Eh?
Nimekuelewa mzee. Sawa, nimekuelewa. Next time sitofanya hivyo. Safi mwanangu.
Mimi nafikiri twende zetu nyumbani au unasemaje?
Ya, na umuhimu wa kukaa.
Unamfuatilia.
Mama,
Unanitafuta nini wewe? Unataka nizungumzeje?
kwani nimekosea nini?
Mpaka hapo bado hujajua kosa lako? Eh? Hivi unataka nizungumzeje Mona? Wewe wa kumsaliti ndugu yako na kwenda kukutana na Juli huko. Unaweza kuniambia umetoka wapi wewe?
Nilikuwa hapo nje.
Unanifanya mimi sina akili. Ulikuwa nje? Eh? Kwa nini unakuwa muongo wewe? Ulikuwa nje. Hali ya kuwa ngwala zako hizo umetoka kuonana na Juli. Unashangaa? Mbona huna huruma wewe? Unamwona ndugu yako? Kila siku amekuwa ni mtu wa kulia, huzuni kila siku, lakini kwako wewe ni furaha tu. Una matatizo gani?
Nisamee mama, ni kweli nilienda kuonana na Juli, lakini sio kama hivyo mnavyofikiria nyie.
Unataka tufikirie nini? Unachotaka sisi tufikirie ni kipi? Lazima tukufikiria kila siku kitu kibaya, kwa sababu unavyotoka humu ndani, unapoenda kukutana na huyo Juli, unamwaga nani? Unamwaga nani wewe?
Mama, kila siku nakwambia huyu mtoto ni mchawi. Ona sasa ametoka kuonana na Juli, lakini sasa hivi anasema kwamba ametoka nje. Sio uongo.
Nimeamini siku zote mchawi hatoki mbali. Yaani anayekuua na kukumaliza ni mtu wa ndani mwenu humo humo, na mchawi utakuwa ni wewe, mbwa wewe. Ni wewe hapo. Unataka niongee lugha gani wewe? Nizungumze lugha gani wewe mbwa mmoja wewe upate kunielewa? Niongeeje mimi wewe? Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Kwa nini?
Kwa hiyo unavyomwona ndugu yako kila siku kakosa amani, analia, hana furaha, wewe kwako ndo furaha.
Ndio kweli nilikuwa na Juli, lakini sio kama hivyo mnavyofikiria.
Kwa nini usiage? Kwa nini vitu vyako unafanya vya siri? Kwa nini? Eh? Ungekuwa mwema basi ungekuwa unatuambia mama natoka hapa naenda kuonana na Juli kwa 1 2 3, lakini kila siku wewe ni mtu wa kutoka na kuondoka kimya kimya. Una nia gani wewe? Una nia gani? Una nia gani na Juli? Una nia gani na Juli nakuuliza? Basi mwanangu.
Karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji yangu. Yaani sijui nianzie wapi kwa kweli. Tabia aliyoionyesha Juli kiukweli ametukosea. Tena amenikosea sana mimi mama yake. Baba Juli, siku zote hizo tunakaa vikao ili mradi sisi tuone furaha ya watoto, lakini kumbe mwenzetu ana ya kwake kichwani. Kumbe ana maamuzi yake. Kwa nini alitupotezea huu muda? Kwa nini sisi watu wazima tumekaa kwa lengo la kuwapatanisha yeye na Switi wawe mwili mmoja, kumbe huyu chaguo lake ni la Monalisa? Na sasa kibaya zaidi, bora hata angeleta posa, nikajua anamhitaji. Ni mtu wa kutoka naye. Wameanzisha mahusiano baba Juli, kama hujui. Julius ana mahusiano na Monalisa. Huyu hapa huyu. Yaani anajionyesha kwamba ni kidume sasa. Anataka kuivuruga vuruga familia yangu mimi. Wale ni ndugu, nilishawatambulisheni nyinyi kwamba yule ni kitu na dada yake. Sasa anawezaje kumtaka Switi na kumtaka Monalisa? Kibaya zaidi anafanya zinaa na Monalisa ndani ya nyumba yangu. Na kuna wakati mwingine wanapigiana simu, wanakutana huko. Huyu hapa huyu. Utakataa?
Baba, mama, hamna kitu chochote hapo cha ukweli. Kiukweli mimi sina mahusiano ya aina yoyote na Monalisa. Sina mama. Yaani tu ni fikra zako tu zimekaa hivyo, lakini mimi hapana.
Sasa mbona mnanichanganya? Shemeji, una uthibitisho na hili jambo?
Ai, mimi naweza nikaongea uongo mimi? Toka lini shemeji? Wewe ni rafiki wa marehemu mume wangu, tunafahamiana kitambo. Mimi shemeji, ulishawahi kunionaga wapi mimi nazungumza uongo? Mimi ni mama, ni mzazi wa watoto wawili, Monalisa na Sweet. Mbali na kwamba anataka kumuoa binti yangu Sweet, lakini pia ni mtoto wangu. Kwani mimi nimuongope ili iweje? Sasa tena unanitoa ufahamu mwanangu, si ndio eh? Unanitoa akili. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuongea uongo babangu, sio ya kweli hayo unayoyafanya. Wewe huwasiliani wewe na Monalisa? Hamjawahi kukutana? Hamtumiani message nyinyi? Tena sasa shemeji, ngoja nikwambie kitu. Ukitaka kumuona mwanao ni mbaya, ili tumuone yeye sasa yeye ni kidume, anaweza akawachanganya wale mabinti wawili. Anatumia paka simu ya Sweet Monalisa, anawasiliana na huyu hapa. Hilo nalo lina uongo.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza link iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho.
Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke, sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.